Kuja nyumbani kwa Mheshimiwa Mbilinyi ambako jeshi la magereza kwa kushirikiana na jeshi la polisi limetoa gerezani katika mazingira ambayo sio ya kawaida na kuwakimbiza nyumbani wakati wakijua viongozi, familia, wanachama na wananchi wakiwasubiri katika lango kuu la gereza la Ruanda. Viongozi wetu hawa walifungwa katika mashtaka au tuhuma ambazo tunaamini zilikuwa si za haki na hukumu ambayo vile vile tunaamini haikuwa ya haki. Na kwa kutambua kwamba hukumu hiyo haikuwa ya haki, mawakili wetu walionyesha nia ya awali kabisa ya kukata rufaa na kukata rufaa katika hati ya dharura. Lakini cha kusikitisha zaidi, pamoja na viongozi wetu kukaa jela kwa zaidi ya miezi mitatu, rufaa yao haikuwahi kabisa kabisa kusikilizwa wala kutajwa mahakamani. Kumekuwa kuna makusudi kabisa iliyokuwa ya wazi ya mahakama kukwepa kusikiliza rufaa ya viongozi wetu hawa, jambo ambalo mpaka leo wanapoachiwa bado rufaa haijasikilizwa. Lakini ni dhamira ya chama kuondoa doa hilo la kuwahukumu pasipo haki. Kwa hiyo chama na mawakili wake kitaendelea kusukuma rufaa hata wakiwa nje uraiani, ili kuhakikisha historia yao katika maisha inabaki salama, inakuwa safi bila kutua doa ambalo lilikuwa la kubambikizwa. Lakini tunasema vile vile kwamba hii kamata kamata na tesa ya viongozi na wanachama wetu ambayo inaendelea maeneo mbalimbali ya nchi, kudhalilishwa kwa wabunge wetu ndani ya bunge, wanatolewa ndani ya vikao vya bunge, aidha na naibu spika zaidi ndio amekuwa kinara wa kutoa wabunge wa Chadema nje ya bunge. Napenda kumwambia naibu spika asifikiri kwamba yeye anaielewa nchi hii kuliko Watanzania wengine wote. Wabunge wetu wanapoona haki ya usimamizi wa kanuni haitendeki ndani ya bunge, wana haki ya kupiga kelele. Wanapoona kuna uonevu ama kuna mkakati kabisa wa uongozi wa bunge kuilinda serikali, wabunge wetu hawategemewi waheshimu kanuni. Sasa naibu spika ambaye hajachaguliwa na nchi na wananchi, anapoona ni utamaduni mwema tu kuwaondoa wabunge upinzani bungeni, ajue kwamba mbegu anayoipanda ya ujenzi wa demokrasia katika taifa hili ni mbegu hasi, na kuna siku na siku isiyojulikana saa wala tarehe, Watanzania watakata uonevu wa namna hiyo.
Mheshimiwa Mbowe, tunajua
Dakika sasa hatujapata taarifa iliyo rasmi ya wametolewa vipi. Tulisema na tunasema waliingizwa katika mazingira ya kutatanisha na wametolewa katika mazingira ya kutatanisha. Kwa kwao ni haki yao ya msingi sana tu ambayo imecheleweshwa kwa muda mrefu, lakini vile vile utaratibu uliotumika kuwatoa gerezani vile vile unaacha maswali mengi sana ya uwazi kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama dhidi ya viongozi wa vyama vya upinzani. Hawa sio magaidi, hawa sio wezi, hawa sio watu ambao wana makosa ya jinai, hawa ni watu ambao ni viongozi wa watu. Sugu ni mbunge wa Mbeya mjini. Mnapowakamata viongozi kama hawa na kuwaweka gerezani, mjue kwamba mnatengeneza public interest. Sasa panapokuwepo na public interest, lazima muwe tayari kukabiliana nayo. Sasa haiwezekani leo mkawatorosha watu magerezani wakati viongozi, wanachama, familia na wananchi wa kawaida wanawasubiri katika lango la gereza na kuwalazimisha kwenda nyumbani. Hii ni mambo yanaonyesha hofu, na wazungu wanasema the guilty are afraid, yaani wenye makosa wana hofu. Ndio hali ambayo imejionyesha leo na naamini itaendelea kujionyesha katika siku za usoni.
Asubuhi ya leo gerezani au gani imetoka gerezani hii leo?